Akilimali Makame.
Yeah.
Mbona akaunti yako Insta ubadilishi jina bwana?
Nitabadilisha tu, napanga msimu huu ukiisha, msimu unaoanza nibadilishe jina niweze kutumia Method Chem au Method Yanga.
Nini kinakuzuia sasa hivi kutokubadilisha?
Namalizia kwanza msimu kwa sababu jina nilianza nalo msimu, hata hivi natarajia msimu ukiisha tu ndo nibadilishe jina langu, lakini kwa sasa hivi nitaendelea kulitumia hili mpaka pale msimu utakapoanza upya wa ligi kuu.
Na kwa nini unabadilisha jina?
Nabadilisha jina kwa sababu jina la Akilimali Makame na ulitumia ni kubwa sana. Nimeona kama nimevaa viatu vikubwa, ili jina ni mashabiki waliliita, kwa hiyo nataka nitumie jina nalojiita mimi. So niloitwa na mashabiki.
Hilo jina lina maana gani? Uitwa na mashabiki.
Akilimali mimi, ujue historia hilo jina ni kwamba hili jina watu walianza kuniita Akilimali kwa sababu ya mimi sijawahi kukubali sehemu yoyote Yanga iwe nyonge. Yaani Yanga mtu anaposema vibaya Yanga sijawahi kukubali na sijawahi kushindwa, ndio maana watu wakaniita Akilimali kwamba wananifanisha na ule mzee ambapo naye alikuwa akubali Yanga ionee siku yoyote, ndio maana watu wakaniita Akilimali na mimi nikawa naitika.
Wakufananisha na Mzee Akilimali.
Au ni kwa sababu mzee alienda alitangulia mbele ya haki?
Hapana, nilianza kuitwa kabla ya yeye yupo.
Aha.
Yeah.
Bwana, tuachane na hayo. Game ya leo bwana ilikuwa tough sana. Kuna muda ulifika ulikata tamaa kabisa.
Kiukweli kuna muda kweli ulifika ambao niliona maji yashakuwa mazito, nikawa nahitaji hata sare. Lakini uelewa wa kocha wangu na akili nyingi anazotumia Nabi ni kwamba yule kocha anatumia akili nyingi sana. Ameweza kuangalia jukwani, akaangalia mashabiki tunahitaji nini, akaona tunataka ushindi. Naye ana wachezaji wa kimbinu, amefanya mbinu nzuri ambayo imepelekea leo kutupa sisi matokeo. Tumefurahi sana. Mimi man of the match nampa moja kwa moja kocha wetu Nabi, amefanya kazi nzuri mno na kubwa.
Hapo hapo watu wanalalamika sasa, mashabiki wa Yanga kwamba kocha anachelewa sana kufanya sabu kiasi kwamba anaweka timu katika hatari muda mrefu sana. Unahisi ni sawa?
Kocha anafanya sababu kulingana na muda, kwa sababu anajua kabisa kama hii silaha pale nitakapotingwa zaidi ndo nitaingiza. Kama kina Waziri Junior umeona ameingia, kama kuna Yakuba Sonya ameingia, kuna Tuisila Kisinda, game ikabadilika kabisa, tumeweza kupata matokeo. Kwa hiyo angefanya kipindi cha kwanza, pengine matokeo yangebaki vile vile. Tunamshukuru sana mwalimu, na kwa mwalimu huyu tunavyoiangalia, mimi Yanga yangu naiona iko mbali sana, tutamfunga yote aloko mbele, sidhani kama kuna timu itasumbua. Yeah.
Hapo hapo kwenye tusimamie hapo hapo kwa sababu kuna muda Fiston alichemka muda mrefu sana, mashabiki wakawa wanapiga kelele kama uliona, na wakawa wanatamani kwamba atoke. Sasa wanasema kwamba shida iko hapo kwenye mabadiliko, mbona inachukua muda mrefu? Kwa sababu alionekana muda mrefu sana amekosesha timu ushindi.
Fiston hajaikosesha Yanga ushindi. Isipokuwa Fiston ni mchezaji ambaye hana muda mrefu sana hapa nchini, na ni mchezaji ambaye inatakiwa apewe mechi nyingi zaidi kama hizi ili apate experience, aweze kuwa na muunganiko na wachezaji wenzie ili aoneshe vitu vyake. Kwa sasa bado hajapata nafasi ya kuonesha vitu vyake kwa sababu nyingi tu ambazo zipo, ila naamini kama atapewa game 4, game 3 au 5 anaweza akabadilika kabisa. Fiston atakuwa ni Fiston mmoja hatari sana ambaye mimi nyota yake naiona kabisa kwamba Fiston huyu ana uwezo hata wa kuchukua kiatu mfungaji bora kwa msimu ujao, nafikiri kama atakuwepo.
Kama Yanga wamestruggle kupata matokeo kwenye mechi ya leo dhidi ya Mwadui ambao wameshashuka daraja, wanaenda kukutana na Biashara United ambao wao wako nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi. Wewe unaionaje mechi ya nusu finali ambayo inaenda kucheza Tabora?
Mimi nasema tu kwamba Biashara game itakuwa ngumu kwa sababu mechi ya Biashara watakaotia mkono zaidi ni watani zetu Simba. Simba watakwenda kutia mkono hii mechi kwa sababu katika timu ambazo hazitaki kabisa kucheza na Yanga, hawataki itokee leo kesho kucheza na Yanga ni Simba. Simba hapendi kabisa kucheza na Yanga wala hatamani kwa sababu Simba anaiogopa sana Yanga. Kwenye sura ukiangalia Simba ni timu ambayo kama inatamani kucheza na Yanga, lakini kwenye pichi uhalisia wake Simba haitamani hata kidogo kucheza na Yanga kwa sababu Yanga tuna uwezo mkubwa na historia nzuri sana kwa Simba kuliko yenyewe Simba ilivyo na historia kwetu.
Tumeishuhudia Yanga ikicheza katika mechi za karibuni, wanatengeneza nafasi nyingi lakini wanapoteza sana nafasi. Hata pia katika safu ya ulinzi, kama leo utaangalia mechi iliyopita amefunga goli 2 na leo amefunga goli 2. Safu yao ya ulinzi pia sio nzuri. Sasa mnaenda kucheza na Biashara ambao nao wako vizuri. Wewe unaionaje mechi?
Biashara anasema wajipange kwa sababu nao Biashara kweli watatufunga goli, lakini tutawafunga. Ni nzuri zaidi kama tungekuwa tunapoteza, sisi tunafungua magoli na sisi tunafunga mengi zaidi. Kwa hiyo nafikiri inaweza ikaendelea hii 3-2. Biashara pia atakuwa tushamtoa yeye, atakuwa anasubiri kucheza mshindi wa tatu, sisi tutakuwa tumeingia finali. Tutampiga 3-2 hivi hivi, sio mbaya kwa sababu ni matokeo chanya, haina ubaya wowote. Nafikiri mwalimu ule ana akili nyingi zaidi kuliko Watu wanavyomfikiria. Na imani tu hata kwa 3-2 tutakwenda fainali, kwa sababu Nabi yeye anachoangalia sasa hivi ni kwamba timu ishambulie, lakini namna ya kutengeneza ukuta hilo ni jambo jingine. Ni vyema mwalimu kama huyu anayeweza kutengeneza timu inayoshambulia, hata kama tukifungwa na sisi tunafunga, ni vyema kuliko kukaa na timu ambayo inazuia sana lakini haifungi. Hiyo ni ngumu, ni timu ngumu. Yeah.
Aha, Makame bwana, ulikuwa kwenye game ya leo tu hapa chaji iliisha. Nani, kwa nini game leo imekuwa ngumu?
Game ya leo ugumu wake ni kwamba Mwadui hana kitu cha kupoteza, na vile vile Mwadui tayari haibaki kwenye ligi kuu msimu ujao, lakini wachezaji wa Mwadui wanahitaji kubaki kwenye moja moja, anahitaji kubaki kwenye ligi. Kwa leo ilikuwa ni nafasi yao ya kuonesha uwezo wao kila mmoja. Kama unavyoweza kuangalia goalkeeper Mbisa amefanya kazi kubwa sana, na wachezaji wengine wa Mwadui wamecheza vizuri kweli kweli. Timu yoyote iliyopo hapa Tanzania nafikiri imetamani kuwasajili wachezaji wa Mwadui. Kuna timu nyingi za matatizo kwenye timu zao, lakini sasa kwa kupitia walivyoona Mwadui watachukua baadhi ya wachezaji. Alofanya vizuri ndio atakayechukuliwa atabaki ligi kuu. Nafikiri ndio ilikuwa lengo kubwa la wachezaji wa Mwadui. Ndio hivyo mechi imepelekea kuwa ngumu sana.
Neno moja la mwisho kwa mashabiki wa Yanga wenzangu.
Mashabiki wa Yanga sisi ni watu waelewa. Mashabiki wa Yanga sisi tuungane kwa pamoja, lakini akilini kwetu tujue kabisa kwamba Simba anatuogopa sana sana sana. Asitokee shabiki wa Simba akatutisha mashabiki wa Yanga. Tunajua Simba anatuogopa kwa kiasi kikubwa, ila kama kutoka kuna mechi tarehe 3, si tukubali kuja kuisupport timu yetu, tusizuie, tusigome, kwa sababu tutakapogoma timu yetu itaumia. Ila kwa sisi mashabiki wote nafikiri kwa asilimia kubwa, asilimia 85, sisi mechi hatutamani ichezwe kwa sababu itakuwa dharau kubwa. Lakini ikitokea kutoka kuna mechi tusisuse, kwa sababu timu yetu ndio itaumia.
Kwa nini umesema kama?
Kwa sababu mimi kama Akilimali Makame na mashabiki wengine, hii mechi tunasema hakuna mechi tarehe 3, lakini kwa sababu uongozi bado hujatoa, ulisema utatoa kauli kwamba hii mechi itakuwepo au haitakuwepo, bado uongozi hujatoa kauli, ndio maana nimesema kama ikitokea tusisuse, tutakuja kuisupport timu yetu, kwa sababu Simba haina uwezo wa kutufunga. Tunaweza kuifunga muda wowote, hata kama leo ukisema kesho Simba na Yanga, Simba atakaa tu.
Bwana, asante sana Makame.
Ah, poa poa.
Shukrani.
Shukrani sana.
Ah, ndugu zangu samahani sana, mimi muongo.
Bana fresh.
Mimi ni muongo.